Ninamweka mkononi mwako Mheshimiwa Tundu Lissu wakati huu na majira haya, naomba umtunze, naomba umkumbatie, naomba umwatamie. CHADEMA, unajua Mbowe ni mtu mwenye hekima sana na busara sana, lakini hili jambo ambalo amekuwa akilizungumzia kwa habari ya Tundu Lissu kwenye vyombo vya habari kwamba limsaidia si milioni ngapi, sasa limsaidia nini, hayo mambo ya kumsaidia mtu yanahusiana vipi na mambo ya kampeni? Mkimchagua Mheshimiwa Mbowe kuwa mwenyekiti wa CHADEMA kwa miaka mingine ijayo, kwa namna ya ufunuo wa kinabii, chama cha CHADEMA kitayumba na kitapoteza nguvu Tanzania na kitaondoka kabisa. Hili jambo ninalozungumza ni jambo la msingi, wanisikilize mimi. Lakini vile vile wakimpa Tundu Lissu wenyekiti wa chama pinzani kama chama kikuu cha upinzani, akipita watajie mambo yafuatayo matatu. Inawezekana Mheshimiwa Tundu Lissu hekima yake ikakaa kwenye muundo mwingine mpya. Umepata vizuri? Iwapo kama mtaona kuna namna yeyote wanachadema, nasikia pia kwamba unasikia upande wa Mheshimiwa Mbowe kuna wanachama mbalimbali wako mahotelini, wamefichwa mahotelini kwa ajili tu ya kuja kupiga kampeni kwa hapa. Mimi naomba niwaambie jambo la msingi na niwatie moyo wanachama wa CHADEMA wote, hebu kwa wakati huu mpeni nafasi Tundu Lissu aongoze.